Na madokta wa Tanzania hata kidogo. Wakati wowote, saa yoyote, na kualika njoo tukae mezani. Nikaita ile timu yangu nikamwambia, jamani, mna habari? Hoja huvunjwa na hoja. Hebu tukusanye maoni katika bonde la Kilombero ambapo ndio ilipoanzia tafiti yangu. Turekodi kwa video na tupate vipimo vya kimaabara, tuiombe wizara kwa mara ya pili ipitishe dawa serikalini, yani dawa za tiba asili zianze. Mimi ndo nilianzisha swala hili, wakutake ndo hivyo, wakatae ndo hivyo. Ombi nilipeleka mimi na ushahidi, nikaandika. Baada ya kuandika barua, nikaweka vielelezo vya watu na kila kijiji nilichopita kukusanya maoni na ushahidi wa kimaabara, mpaka maabara za nje Bangkok, kuonesha mtu alikuwa na virus la kadhaa, akatumia dawa yetu kwa muda kadhaa, akapima Tanzania ikawa kadhaa, tukamtuma Bangkok ikawa kadhaa. Tukakusanya ule ushahidi kwa kiwango cha watu wengi, tukaikabidhi Wizara ya Afya na dispatch na sehemu zote tulipeleka. Ikaja barua. Naendelea kumshukuru na kumwombea Joseph Pombe Magufuli. Lile la watu wa ukimwi likawa limeisha. Lakini hata wao niliwaambia naendelea na tafiti yangu, kapande kadogo na watu pia kuona presha zenu na uelewa wenu. Lakini hii ni mara ya nne natuma ushahidi katika wizara yangu ya afya. Sikuona profesa wala katibu mkuu wala wataalamu wa afya wakiweka alama ya kuuliza kwenye kila kona ambapo nilipita. Kwa maana hiyo nilichokifanya kilikuwa madhubuti, na huwezi kujenga hoja. Na mimi nilikuwa naamini ni vigumu kujenga hoja kwenye ile tafiti. Na kama kuna profesa, kuna daktari, kuna mwanachuoni, karibu tukae mezani. Tukae mezani. Sio maneno ya usutwa usutwa. Kuna wengine wajiita wao ni miba, wengine oh, tulipeleka watu tukapata aibu. Mambo ya kitoto kitoto tu. Oh, tulifanya tafiti ya HIV, msifanye dawa tiba asili ina uwezo huo. Maneno ya kipuuzi puuzi tu ya kizezeta, siwezi kuyajibu kwa sababu ni maneno ya kitoto. Si maneno makini kwa watu makini. Na hapa niseme kitu kimoja. Shahada iwe master, iwe PhD, iwe shahada yote tu, haionyeshi ukomavu wa akili yako, inaonesha safari yako ya taaluma. Unaweza ukawa na shahada kubwa ukawa zezeta tu, zuzu tu, ukawa unasema umesoma ukawa zuzu tu. Na ishara ya zuzu, nitawapa mfano mmoja. Mtu anakuambia mimi nilikuwepo kwenye tafiti ya tiba asili. Ni dawa gani uliofanyia tafiti? Ulifanya tafiti kwa watu wangapi? Wangapi walifanikiwa, wangapi hawakufanikiwa? Ulifanya tafiti ya dawa zote au ulifanya tafiti ya dawa fulani? Maswali madogo tu ya kujiuliza kwa mtu mwenye akili timamu. Siangetumia lugha hii. Mimi nitakuwa ni ajabu kumjibu mtu mwenye mawazo hafifu kama huyu. Hilo ni jambo ambalo linaonyesha tu kabisa ni chuki, choyo, ubinafsi. Na sisi tunajua watatokea watu watabeza, watatokea watu wataonesha kupinga, haisaidii chochote. T.R.Msigwa hadi leo ana zaidi ya nchi 16 wanatumia 4A9. Nikija Dar es Salaam au Tanzania, niko kama nimekuja zangu kupumzika. Nikitaka kutembea zangu Morogoro, utaomba kibali.